Mtazamaji wa ITV, karibu sana kwenye kipindi cha Jarida la Wanawake, jarida ambalo huwa linatuletea fursa ya kuangalia wamama wengi ambao wanatupa mifano tofauti tofauti ya kibiashara, ya kisiasa, ya maendeleo, kwenye masuala mengi, ili mradi tu basi tunamgusa mwanamke. Na leo tuko kwa mama ambaye yeye ni mtaalamu wa afya ya akili, atatueleza mambo mengi sana ambayo yatatusaidia sisi kama wanawake ili kuweza kujua basi tuweze kuishi vipi tunapotafuta maisha, kuzingatia zaidi nini cha kuzingatia ili tuweze kuangalia masuala ya afya ya akili. Jina langu naitwa Messi Kitundu, karibu sana. Mtazamaji wa Jarida la Wanawake, leo tuko hapa na balozi wa afya ya akili, Mama Rustika Tembele. Yeye twende tukamsikilize, atatuelezea vitu vingi sana ambavyo vyote vipo kwenye faida ya wewe mwanamke ambaye unatazama kipindi hiki. Karibu mama.
Asante sana mtangazaji. Kama ulivyosema, mimi naitwa Rustika Tembele, ni mwanzilishi na mkurugenzi wa shirika la TAP Elderly Women's Wisdom for Youth, kwa kifupi tuna abbreviate kama TEWI. Nilianzisha shirika hili baada ya kustaafu kutoka serikalini. Niliona mtu ukistaafu ukae nyumbani ungojee kufa au ufanye kitu mpaka pale Mwenyezi Mungu atakapokuchukua. Kwa hiyo nikaona ngoja nianzishe hii shirika, lakini pia niliona kwamba wakina mama wana busara nyingi sana. Sasa ukishastaafu zile wisdom zako zote zinalala. Sikutaka kulala na wisdom ambazo niliamini kwamba wakina mama wengi tunazo. Nikaona bora nianzishe shirika ambalo litaitwa TAP Elderly Women's Wisdom for Youth, chota busara za akina mama watu wazima kwa ajili ya vijana. Na hii yote niliangalia kwa sababu zamani wengi, mimi nililelewa na bibi yangu. Mtoto zamani alikuwa ni mtoto wa kila mtu. Na bibi jioni mnakaa kwenye moto, anasimulia story, anafanya nini, basi unajifunza mengi tu. Sasa nikaona sasa hizo busara sasa hivi hazipo. Messi, mkizaa watoto wenu sasa hivi wala mwapeleki kwa bibi zenu, mnakaa nao wenyewe. Kwa hiyo nikaona kwamba ngoja tuanzishe kitu ambacho mwanamke yule ambaye ameshazeeka, amestaafu, aweze kurudisha zile wisdom zirudi kwenye jamii na vijana wetu waweze kufaidika. Lakini hata hapo nilipoanzisha hii Chota Busara za kina mama watu wazima, ni kwa nini nilikuwa nataka busara zichotwe? Niliona kwamba sasa hivi mtoto ni mtoto wa kwako binafsi. Zamani wakati wetu mtoto alikuwa ni wa kila mtu. Leo hii mtoto ni wa kwako peke yako wewe na mume wako na kadhalika. Ninaposema mtoto alikuwa ni mtoto wa kila mtu, nikipita mtaani mathalan, nikimwona mtoto hafanyi mazuri, kwa sababu najua ni mtoto wangu, ni mtoto wa jamii, nitamwasa, nitamkanya, nitamwambia unachofanya sio kizuri. Naweza nikamwasa na akaishia pale pale, na athubutu kwenda kumwambia mama yake, kwa sababu akimwambia mama yake naye atamuongeza kipigo au whatever. Sawa. Lakini leo hii kwa nini nasema mtoto sio mtoto wa wote, ni mtoto wako? Leo nikimwona mtoto barabarani amekosea, nikimuita nikasema mwanangu hapo umekosea, anaweza akanitukana, na akitoka pale ataenda kuambia wazazi wake, wazazi wake atanijia amevaa vibaya, wewe kwa nini sijui nini, na atakuwa maneno tofauti. Kwa hiyo malezi yale ya zamani yamepotea. Sasa hivi watoto wako peke yao, unajikuta kuna upweke, kuna vacuum kubwa sana kati ya watoto na watu wazima. Kwa hiyo nikasema tuanzishe hiki kitu, tujaribu kuziba hii ufa uliopo kati ya vijana na wazee. Ndio maana tuna mission yetu actually ni kuziba intergenerational gap. Lengo letu tunataka tuzibe hiyo gap iliyopo kati ya vijana na wazee. Lakini nikasema okay, tukishaizika hiyo gap, tukiziba, what next? Tukaangalia nikasema jamani, vifo vingi ajabu siku hizi vinatokana na watu wanajiua. Kwa nini watu wanajiua? Wanakosa mahali pa kwenda kuweka bega na kusema Messi, nina kitu naomba nizungumze. Hakuna, kama nilivyosema, kila mtu kivyake vyake. Mtu anafikia mahali ana mzigo moyoni mwake, anashindwa kuutoa, hana mahali pa kuutulia, atatoa wapi? Basi anaona bora afupishe maisha yake. Kwa hiyo nikasema hapana, sisi kama watu wazima tuliostaafu tuwe mahali ambapo mtu anaweza kaweka kichwa chake kwako, akatua mzigo unaomsumbua moyoni mwake, akapona na akaendelea na maisha yake. Lakini je, nikasema tunafanyaje? Hii kazi nitaifanya mimi peke yangu? Tuka identify akina mama ambao wamestaafu Katika wizara mbalimbali tu. Wengine wengi wanatoka kilimo, kwa sababu mtu wa kwanza ambaye tulimuona alikuwa anatokea kilimo. Kwa hiyo tukamwambia, bwana, kama utamfahamu mtu ambaye ana akili kama ya kwako, ana moyo mzuri kama wa kwako, ana sikio la kusikiliza kama la kwako, ana busara kama za kwako, naomba umlete ili tuweze kumuuliza maswali, ili tuweze kwa pamoja tujiunge, tuweze kutoa hii wisdom, tuweze kubridge hii intergenerational gap ambayo tunataka kuiziba. Lakini pia kama nilivyosema, tulichoka au tulikuwa tumechoka kuona watu wana commit suicide, wanajiua. Kwa hiyo tukaona kwamba tu focus kwenye afya ya akili. Mtu anapojiua sio mzima, ni kwamba ana tatizo kichwani kwake, kuna kitu kinachomsumbua, ndio maana anaona maisha yake hayana thamani. Lakini pia tulikuwa tumeguswa, mimi mwenyewe nilikuwa nimeguswa, nilikuwa na mtoto wangu au na mtoto wangu anasoma nje, alipata tatizo la depression akiwa nje. Kwa hiyo unaweza ukafikiria ilitugusa kiasi gani. Kwa hiyo wakati huo ninapotaka kuziba intergenerational gap, at the same time nikawa naona kwamba hili tatizo la afya ya akili ambalo lilimgusa, depression ni tatizo la afya ya akili, lilimgusa kijana wetu huko nje, bora nalo tulishughulikie wakati tunapoziba intergenerational gap, lakini pia tushughulikie hili tatizo la afya ya akili. Kwa hiyo tukasema sisi tukawa kwenye mishale tukasema kwamba tutaziba intergenerational gap iliyopo na pia tutaziba mental health treatment gap ambayo ni kubwa sana Tanzania.
Umezungumzia kwa mapana jinsi mlivyoanzisha huu mkakati wa kuweza kuwasaidia watu wenye matatizo ya afya ya akili, lakini kwanza tujue nini maana ya hiyo afya ya akili. Mtu ukishasema kwamba ana tatizo la afya ya akili unamaanisha nini? Lakini pia nini kitu ambacho ni kikubwa kinachochea watu hao kupata tatizo la akili, kama kwa mtu ambaye hajazaliwa na tatizo la akili alafu analipata ukubwani?
Labda maana nilikuwa sijaeleza vizuri, mimi ningependa wasikilizaji tuweze kujua nini maana ya afya ya akili. Kwa nini tunaongelea maana ya afya ya akili? Maana ya afya ya akili inahusu ustawi wa mtu katika ngazi kuu tatu: nafsi na utashi, akili na fikra, mwili na hisia, stroke mihemko. Afya ya akili inahusiana sana na jinsi mtu anavyofikiri, anavyojisikia na anavyotenda. Labda niende mstari mmoja. Mtu akifikiri vizuri ni rahisi kujisikia vizuri na kutenda mambo mazuri. Lakini mtu akiwa na fikra hasi atajenga hisia hasi na kisha matendo yake yatakuwa hasi pia. Kwa hiyo afya ya akili ni ile ambayo inamwezesha mtu kujitambua kuhusu uwezo, vipaji na hata udhaifu wake, anachopenda na asichopenda. Anaweza kudhibiti na kuhimili changamoto za kawaida za maisha. Vyanzo na sababu au sababu za matatizo ya magonjwa ya akili. Katika kazi zetu tulizofanya, tumeona kwamba ugumu wa maisha ni chanzo kimoja kikubwa sana cha matatizo ya afya ya akili. Pia tumeona kwamba watumiaji wa dawa za kulevya pia wanapata matatizo ya afya ya akili. Watu wanatumia bangi, watu wanatumia vilevi mbalimbali, mwisho wake kuna matatizo yanayopatikana kutokana na matumizi haya. Kwa hiyo vyanzo vinaweza kuwa vingi, lakini lililotawala katika kazi tuliyofanya kwenye serikali za mitaa, maana tulikuwa tumefanya kwenye mamlaka, kwenye serikali za mitaa, ugumu wa maisha ilikuwa ni nambari 1. Mtu anasema leo nimeondoka nyumbani, sina chochote cha kuacha mezani, sina chochote cha nikirudi jioni nitaleta nini? Anaona haya mambo ni mazito, nitaenda kusema nini nikirudi nyumbani? Narudi mikono mitupu, nimeacha kuna chochote, wala sielewi watu wamekula nini. Anaona kwamba bora akatishe maisha yake, ajiondoe. Anawaza na kuwaza, mwisho anaona kwamba maisha yake hayana thamani. Lakini kama tulivyosema huko nyuma, inabidi ufanye maamuzi pia ya busara. Lakini sometimes inakuwa ni vigumu sana kufanya maamuzi ya busara, na kama huwezi ukashare yale matatizo ambayo yanakusibu hapa, ukashare na mtu, unaona kwamba Shortcut, njia ya mkato ni kujiondoa. Sina chochote nyumbani, nimegombana na girlfriend, nimegombana na boyfriend, nimegombana na mume wangu. Tumeona cases nyingi tu, mtu ameua mke wake, ameua mtoto wake, ameua vitu vingi vya ajabu vinatokea ambavyo zamani kusema kweli nafikiri vilikuwa vitokee. Kwa umri wetu sisi, hayo mauaji au kujiua kunakotokea sasa hivi ilikuwa sio kama ilivyo sasa hivi. Kwa hiyo tunakosa ile space ya nafasi ya kuweza kuzungumza yale yanayotusibu. Hakuna tena ukakimbilia wapi mweleze tatizo lako. Ndio unaona basi mimi maisha yangu naona ni bora nijimalize. Lakini sisi hapa tunajaribu kusema hauko peke yako. Tulia, fikiria kwanza. Wako wengi tu na sasa kama kila mtu akisema hata anataka kujiua kwa sababu hayo matatizo yamezidi, tutafika. Kwa hiyo ukijua kwamba hauko peke yako na ukijua kwamba lazima ufanye maamuzi ya nani ya busara, basi ukija kwetu tunaongea na wewe, tunaambia bwana, hapana. Sisi mara nyingi mtu akitujia na tatizo la ana matatizo, ana mzigo hapa, tunafanya counseling ya mtu mmoja mmoja. Anatueleza, tunamsikiliza. Ndio maana nilisema tunahitaji mtu ambaye ana masikio. Msikilize mtu anachokueleza, sio unamkatisha katisha. Ehe, umesema wewe msikilize, ajieleze, ajimwage, maana mwenzio hapo moyo wake umeshasawajika.
Amalize.
Halafu utampa ushauri. Lakini pia tunafanya ushauri wa tunaitwa Wisdom and Wellness Circles. Watu wanakaa kwenye makundi, watu ambao wana matatizo ambao pengine tumeona kwamba wana matatizo, basi wanasema jamani, siku moja tutakutana, naomba tukutane mahali fulani ili tuweze kudiscuss kwa zaidi au kuzungumza zaidi. Basi wanakaa, Messi utakaa pale, Rustika atakaa pale, Miala atakaa pale, mwingine mnaweza mkawa 6, 7 wangapi pale. Sasa unaanza mtu unazungumza, mimi mwenzenu, yani mume wangu ananipiga, ananinyanyasa ajabu, ni kila nikimwambia tuelewane. Mwingine sasa mimi, yani girlfriend wangu ameniacha juzi tu, sijui kwa nini tumea. Mwingine naye anakuja, yani mimi mwenzenu, haki ya Mungu hata sielewi nitakula nini na kadhalika. Kila mtu tunamsikiliza, hatumuulizi maswali. Anapoeleza wewe unamsikiliza tu. Nyie wote saba mliokaa kwenye ile Wisdom and Wellness Circle, mnasikiliza tu tatizo la mwenzenu. Mnasikiliza, mnasikiliza. Mwisho wa siku unaposikiliza pale unajifunza tunasema tatizo la Messi ni kubwa kuliko la kwangu. Mbona mimi nilishaanza kuwa na msimamo hasi wa kutaka kujimaliza? Mbona yeye anaendelea? Hapana, kumbe sio. Kwa ile katika kuongea na kugawana, kumegeana yale matatizo ni tiba moja nzuri sana na imefanya kazi vizuri tu. Mtu anasema nitaendelea kupambana bwana. Tatizo la yale niliona ni kubwa kweli, lakini mbona bado anaendelea kupambana. Kwa hiyo mnatiana moyo kwamba I am not alone, siko peke yangu, tuko wengi tu ambao tunapambana na kila mtu anaiona kama hii hali ya kwangu. Sasa kama yule anaweza, basi na mimi nitaweza. Kwa hiyo tunatiana moyo, ndio maana tunaiziita Wisdom and Wellness Circles, whereby unapata wisdom na pia unapata uponyaji wa aina fulani.
Kwa maana hiyo unamaanisha kwamba mtu akiwa na msongo wa mawazo au akishajiona kwamba ana mawazo mengi asijifungie ndani, ajichanganye na watu ambao wanaweza wakampa mawazo tofauti, hata kama hajaja kwa wataalamu, ndicho unachokimaanisha. Lakini pia ni dalili gani inaweza ikakusaidia kumjua kwamba huyu mwenzangu sasa ana tatizo la afya ya akili?
Yeah. Nesi, ukiwa na tatizo usijifungie ndani, usijifunge kwenye kifua chako kabaki nalo linakumaliza. Toka, zungumza. Lakini kama nilivyosema, kwa vile kila mtu siku hizi kivyake vyake, utaongea na nani atakaye kusikiza? Unaogopa nikimwambia yule ataenda kumwambia yule, atanitangaza, nikifanya hivi.
Atanitangaza.
Kwa hiyo unakuwa na ule wasi. Tafuta mtu unayemwamini nje, toka nje ya chumba chako, tafuta mtu unayemwamini, ongea naye, weka kichwa chako kwenye bega lake, mwambie mwenzio, nina hili na hili na hili na hili na hili. Kama au njoo pia kwetu, tutakusikiliza, kwa sababu kwanza kitu kikubwa sisi confidentiality. Utakachoniambia wewe sitamwambia mwingine. Kwa lakini tafuta mtu, usijifungie. Ukijifungia ndo unazidi kuumiza moyo wako, unazidi kuumiza moyo wako, unazidi kurundikana. Na sisi huyu ndio kwambia mtoto wetu ambaye alikuwa nje, experience yake inatusaidia sana kusonga mbele. Alikuwa anajifungia, akawa anaenda hospitali wanampa dawa. Ukirudi hospitali unakuwa kama zile dawa zile zina effect zake. Lakini akaja akagundua kwamba dawa haipatikani hospitali tu. Akatoka nje, akaanza kuchanganyika na watu anaowaamini huko huko nje, ndiko alikopatia tiba. Tiba Haya mambo ya mwanzoni mwanzoni sio lazima hiyo ukanywe madawa. Kuna mwingine ameandika mpaka article moja inaitwa "One size does not fit all." Unachotumia wewe sio lazima kile nitakachotumia mimi, lakini the best is usijifungie, toka nje, tafuta unayemwamini, zungumza, tua huo mzigo mzito unaokuelemea ambao unafikia wakati unasema, "Ah, mi maisha yangu sasa basi." Hapana, maisha yako sio basi. Wako wengi wenye matatizo kama hayo. Tua mzigo wako na mtu unayemwamini. Lakini umeniambia kwamba mtu ambaye ana matatizo labda ana msongo wa mawazo, tutamjuaje? Dalili nyingine ni kwamba unapoona anajifungia ndani wiki 2 mfululizo kwa mfano, hapo jua tayari mwenzetu huyu kameanza kudevelop ka kitu.
Ni hatari.
Unapoona hajipendi, Mese namwona ni msichana anayejipenda sana, amevaa kiatu chake kizuri ajabu, kapendeza. Unaona Mese leo kaenda kazini, kavaa ndala za kuendea chooni, nywele hajachana. Unajua hapa huyu Mese naye muona huyu sio Mese yule niliyekuwa namuona mwaka jana. Au unamwona kila saa kashika tama hivi, amekuwa mnyonge. Ni mtoto wako pengine ametoka shule, akitoka tu shule huyo chumbani kwake ameingia akajifungia, anajishikia tu, anakuja kula chakula mnakulaga zamani, mnakula pamoja, anakuja anabeba sahani yake, anaenda kulia chumbani, yeye na chumba chake, hataki kutoka. Jua kuna kitu hapo kitaweza kina mnyemelea huyu mtu, kuna shida.
Kuna shida.
Kwa hiyo wewe kama mzazi inabidi uanze kutambua hizo. Mara nyingi wengi hatupendi kutambua hizo nani. Tuko kwenye mitandao una nani, you don't notice vile vile unavyoishi ndani ya nyumba yako, wala hauvioni. Haoni kwamba hata jana alienda shule hakuchana hata nywele vizuri, huku notice. Haoni kwamba akitoka shuleni anajifungia tu, hu notice hivyo, unaona bwana, watoto siku hizi wanataka wenyewe kubaki peke yao. Huoni kwamba sasa hivi ukimsemesha kidogo anakuwa na hasira hasira. Ukiona hiyo inadumu wiki 2 mfululizo, hapo sema hapa sasa Au unaona kwamba akirudi zamani alikuwa anafanya homework zake vizuri, anakuwa anafanya shughuli zake vizuri, hasa hivi hiyo imepungua, hafanyi shughuli zake vizuri, ile munkari imepungua.
Kuna shida.
Basi unaona kwamba Au zamani ulikuwa unaona akitoka shuleni anasema, "Mama, naenda kwanza nikafanye mazoezi kidogo. Kila siku nifanye mazoezi kidogo kabla sianza kufanya homework." Hasa hivi unaona mazoezi kayaacha, hayafanyi tena. Kwa nini? Ukiona ni wiki 2 mfululizo, jua huyu mtu kinajengeka kitu fulani. Au ukiona kwamba hataki kujumuika, tumeshasema anajitenga, anakaa tu chumbani kwake, hataki kujumuika na wadogo zake au na kaka zake, yuko peke yake peke yake tu, hiyo pia unajua hiyo ni dalili mojawapo. Au unajiona mara nyingi unamwona anajiona kwamba ana hatia na mambo, anajiona kwamba ana hatia na mambo madogo madogo. Ukimsemesha, "Lakini mama, kwani nimekosa nini? Kwani mama, mbona mimi basi mimi nisamee tu." Anajiona kila anachotenda yeye hayuko sawa.
Hayuko sawa.
Basi hiyo pia ujue kwamba hilo ni tatizo, kwa sababu kila mtu anakosea na kadhalika. Au unaona kwamba hamu yake ya chakula imepungua, au anakula over and above. Oh, analika maunene hayo ya ajabu, ya yote ni kula sana au kula kidogo.
Pitiliza.
Au mara nyingine anakabiliwa na hamu na mawazo ya kutaka kujiua. Hizo zote ni dalili zinazoonyesha kwamba huyu anahitaji msaada, na ukimwahi ukaanza kuzigundua. Na ndio maana sisi project yetu ya mwisho tulifanya kwenye serikali za mitaa. Tuliweka benchi pale kwenye serikali za mitaa, tulinunua meza na viti viwili pale pale kwenye serikali za, tulipewa mitaa 15. Tulisema tatizo la afya ya akili, kwanza Tanzania tuzungumze mambo ya afya ya akili. Tulitaka jamii ianze kuongelea masuala ya afya ya akili. Kwa hiyo tulikaa pale kwenye serikali ya mtaa, tukaweka mnasihi wetu, wakina mama wetu tunaita Wisdom and Wellness Counselors au wanasihi, walikaa pale kwenye nani, tulipewa nafasi ya kuweka meza pale na viti viwili. Mtu anakwenda pengine na serikali ya mtaa na shida zake. Mara nyingine tulipata mtu wa serikali ya mtaa, ah, wewe tatizo lako nani niletea mimi? Nenda kwa yule mama aliyekaa pale. Kwa hiyo tulivyokaa kwenye serikali ya mtaa, kwa nini tuende kwenye serikali ya mtaa? Tuliona kwamba at the community level ambapo kila mtu anaishi, ni vema tukaanza kutambua vitu ambavyo vinapelekea mtu kuanza kujisikia kwamba Au kuanza kumwona huyu mtu ana tatizo la depression au sonona whatever linaanza. Tuweze kudetect, mama ndani ya nyumba detect, serikali ya mtaa ianze kuona mbona mwenzetu kwenye mtaa vipi, zamani alikuwa anachaa, siku hizi vipi, waanze kujua ili waanze kumpa msaada, tuliko tukingojea mpaka mtu anafikia anafungwa kamba, anapelekwa Muhimbili au anapeleka. Lakini hata sisi naomba nikwambie, tunapo cancel sisi tunaishia tu ikiwa mild depression tunaitibu kwa maneno, tutaongea na wewe hata moderate, lakini ikiwa severe tutakurifaa kwa wataalamu wa afya akili Muhimbili au kwenye kituo chote cha afya ambapo kuna mtaalamu. Kwa hiyo tunataka jamii ianze kutambua matatizo ya afya akili. Now that hata waziri sasa hivi amesema tatizo la afya akili ni tatizo kubwa, tuanze kulizungumza kwa uwazi. Sasa hivi mimi naona kwa kweli ni vema kila Mtanzania aanze kuona kwamba hili tatizo sio la mchezo. Ukisoma nyinyi waandishi wa habari mnatuletea kila siku, almost every week. Sisi kwa sababu tunakusanya takwimu za watu ambao wanajiua au wanaua wanafanya nini, zinaongezeka, tunaona zinavyoongezeka. Kwa hiyo tunaona hili ni tatizo, ni lazima lipewe extraordinary measures kama ilivyokuwa ukimwi. Ni janga la taifa hili tatizo la afya akili sasa hivi.
Asante mama, ni kweli tatizo la afya ya akili limeshaanza kuwa shida kubwa kwenye jamii kama jinsi unavyoliongelea. Lakini pia kwa wewe ilikuwaje ukapata huu balozi wa masuala ya afya ya akili?
Oh, actually kila mwaka tarehe 10 Oktoba, kwanza na tarehe 10 Septemba huwa ni siku ya kuzuia, ni suicide prevention, tarehe 10 Septemba. Tarehe 10 Oktoba ni siku ya afya akili duniani. Mwaka huu siku ya afya ya akili duniani ilikuwa ya kipekee. Mimi nimeenda kwenye mkutano kwa Nyerere International Convention whatever, nikakuta ni mmojawapo Wizara ya Afya inanitambua kama balozi wa afya akili. Nilipewa hii ngao. I was like, oh my God.
Hongera.
Nilikuwa sijui kama ninajulikana kiasi hicho. Lakini pia kitabu hiki tulichokiandika, maswali yaulizwayo na jamii kuhusu afya akili na majibu yake, ambayo TEWI au shirika langu lilifanya kazi, liliratibu kwa kushirikiana na wataalamu wa afya ya akili. Kitabu hiki kimeonekana ni msaada mkubwa sana kwa afya ya akili. Nafikiri ndio kilichofanya tuonekane kwamba TEWI bwana wanadeliver, wanafanya vitu. Tatizo kubwa ni resources. With or without resources tunafanya kazi. Kwa mfano sasa hivi hatuna donor yoyote. Tungependa donors wasaidie, kwa sababu kutumia wakina mama waliostaafu ni very cheap kutoa counseling. Kwa hiyo tunafanya kwa sababu iko kwenye damu yetu. Hili tuzo limetupa moyo sana TEWI, na tungependa kama ukimwi ulivyokuwa unachukulia wakati ulipoanza, wakati huo the then president alisema HIV and AIDS is a national disaster, na afya ya akili ichukuliwe kama ni janga la taifa, ili tuweze kuchukua hatua thabiti, hatua muhimu za kuweza kudhibiti tatizo hili la afya akili ambalo tunafunga kila siku. Tumechoka kuona watu wanajiua, tumechoka kuona watu wanaua na wanajiua, wanaua wenzao. Yani inachosha. Tufanye kila mtu apige kelele, amsaidie mtu anayeona kwamba anaendelea mahali ambapo sio penyewe. Tusaidiane ili wote turudishane kwenye mstari. Maisha magumu sawa, ni magumu kweli, lakini yasipelekee wewe kupoteza uhai wako.
Asante mama, mimi nikushukuru sana, lakini pia hongera sana kwa kupata tuzo hii, hongera sana. Na pia tumeona na kitabu ambacho pia kinaelimisha jamii kuhusu masuala ya afya ya akili. Tunakushukuru sana na usituchoke, pia tutakuwa tunakutembelea kwa mara kwa mara kwa sababu hili ni janga la kitaifa kama ulivyosema. Kwa hiyo utakuwa unatupa pia elimu tofauti tofauti kuhusu masuala haya ya afya ya akili. Asante sana.
Nashukuru sana kwanza kwa ITV kipindi hiki kutambua kwamba kuna shirika linaloitwa Tap Elderly Women's Wisdom for Youth. Mungu awabariki, tunashukuru sana. Asante sana kwa sababu kazi tunayofanya tunaamini kabisa ni kazi ya Mungu ambayo tunawasaidia wenzetu wa Tanzania. Lakini kipekee nafikiri kwa mwaka huu imekuwa very special. Mimi napenda sana kumshukuru Waziri wa Afya Mama Ummy Mwalimu kwa kuweza kuona kwamba afya ya akili ni tatizo kubwa ambalo linahitaji kupewa extraordinary measures. Sisi tuko nyuma yake, tutamsupport. Tungependa kila Mtanzania apigie kelele afya ya akili ili tuweze kuwanusuru Watanzania wengi wanaoumia na tatizo hili. Asante sana, Mungu awabariki.
Mtazamaji wa Jarida la Wanawake, na imani leo umejifunza vitu vingi sana. Umemsikiliza mama hapa, umemsikiliza balozi ambaye ni balozi wa afya ya akili. Ametueleza mambo mengi. Sisi ambao ni wanawake tujitahidi pia kukaa karibu na watoto, tujitahidi kukaa karibu na familia ili tuweze kupunguza huu msongo wa mawazo kwa vijana, kwa msongo wa mawazo kwa watoto, msongo wa mawazo kwenye mahusiano. Kwa hiyo na pia usijifungie ndani kama ulivyoshauriwa, jaribu kuongea na watu. Huwezi ukakosa mtu yoyote wa kuongea naye, at least tu ukapunguza zile stress zako ambazo umelala nazo. Kwa leo najua utakuwa umejifunza kitu kutoka kwa mama hapa, na usichoke kuangalia jarida hili kwa kila wiki. Asante sana kwa leo, tumeishia hapa. Jina langu naitwa Messi Kitundu. Bye.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.